Mimi ni bikra, sio kwamba naogopa maumivu wala damu za usichana wangu, nahofia udanganyifu. Ila sawa, nitafanya kukuridhisha, ila umenikatili ndoto za maisha yangu. Hong, subiri. Unajua wakati wa tendo utakuwa na maumivu makali.
Sioni hata sababu ya kukubembeleza.
Hivi kwa nini wanaume mnakuwa katili na wanyanyasaji kiasi hicho mkinyimwa tendo la ndoa?
Hivi Aisha, umesahau kwamba nilijivisha uvumilivu na imani? Nimekusomesha muda wote uliokuwa masomoni. Leo hii umemaliza chuo, bado unatafutia sababu za kuninyima penzi. Sikiliza, nenda. Nenda.
Hong, umesahau ahadi yetu. Kumbuka nilikuahidi zawadi nzuri nitakupa kipindi utakaponioa.
Zawadi gani? Kwa sasa sihitaji zawadi. Ngoja ngoja umiza matumbo. Nawezaje kuishi kesho ikiwa leo sipo hai? Eh?
Mimi ni bikra, sio kwamba naogopa maumivu wala damu za usichana wangu, nahofia udanganyifu. Ila sawa, nitafanya kukuridhisha, ila umenikatili ndoto za maisha yangu. Hong, subiri. Unajua wakati wa tendo utakuwa na maumivu makali. Mimi naona aibu, nitatokaje hivi? Nilikuwa naomba twende tukafanyie nyumbani au kwako. Mimi hivi siwezi.
Unanichukuliaje? Mimi nafanya yote haya kwa ajili ya upendo, halafu bado unanichukulia poa. Sikiliza.
Nimefurahi kwa kunifungulia ukurasa mpya wa ladha tamu ya mapenzi, ila kuna kitu natamani ujue.
Kabla hujaniambia hicho kitu unachotaka kuniambia, naomba utambue mimi ni mume wa mtu. Ila kama umeipenda show utanipigia simu.
Kifupi nipo tayari kwa lolote, kwa sababu umeona nastahili. Ila kuna kitu nataka ukijue. Sisi kwetu tuna mila na zinaongozwa na mizimu. Hivyo basi, mwanaume ambaye amenitoa bikra haipaswi kuwa na mwanamke mwingine.
Acha kunitisha.